فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, kuna imamu alisalisha sala mpaka mwisho, alipotaka kuomba dua akakumbuka kuwa alisahau kutia udhu, akasema tusalini tena. Pakazuka makundi mawili, moja lilisali na moja walisema huna udhu wewe tu, hawakusali tena. Je, lipi sahihi? Yasalu sailu an hukmi salati haithu inna al-imam qad salla bin-nasi salatahu kamilatan ay ila akhiriha ghayra annahu lamma arada an yad'uwa du'a ba'da al-fariidati tadhakkara bi annahu lam yatawadda faqala nu'idu as-salah fanqasama an-nasu fariqain minhum man a'ada wa minhum man qala lam takun mutawaddi'an anta faqat falam tu'id tilka al-jama'atu as-salah fa ayu al-fariqaini asahhu? Jawabu ni kwamba alwudhu shartun min shuruti sihhati salati biijma'i ahli alilmi wa bima thabata bilkitabi wasunnati. Jawabu ni kwamba udhu ni sharti la kusihi sala, na hilo limethibiti kwa ijma'i maulama wote, kwa sababu ya kuthibiti hilo katika Qur'ani na katika Sunna. Fallahu azza wa jal la yaqbalu salatan illa bituhurin, Mwenyezi Mungu mtukufu hakubali sala illa kwa tahara. Wa salatu alma'mumina murtabitatun bi salati al-imami sihhatan wa fasadan, na sala za maamuma zimefungamanishwa au zimefungamana na sala ya imam, kusihi kwake na kutosihi kwake. Famadama al-imam lam yakun ala taharatin fasalatuhu batila, midhali imamu alikuwa hana udhu, basi sala yake ni batil. Madama qad tadhakkara yaqinan bi annahu lam yakun ala udhu'in, midhali amekumbuka kwa yaqini kabisa kwamba hakuwa na udhu, walam yashukka fi dhalik, na wala hakuna shaka katika hilo, bali ana yaqini kwamba hakutia udhu. Lidhalik asahu alfariqaini huwa alladhi aada as-salata ba'da an athbata al-imamu kaunahu lam yakun ala wudhu'in. Kwa hivyo kundi lilokuwa sahihi katika swala hili ni kundi lile ambalo limerejea ile swala, kwa sababu wameswali nyuma ya imamu, na imam wal imam qad tadhakkara wa akhbarahum fi waqti swala qabla an yatafarraqu, na imamu akakumbuka hilo na akawaambia watu kwamba hakuswali na udhu kwa yaqini, na wao wako bado katika sehemu ile, hawajafarikiana bado, basi ni lazima kwao kurejea ile swala, na kama hakurejea swala, basi wao watakuwa sala yao ile ya mwanzo ni batila, imeharibika, ni lazima wailipe upya tena, wairudie upya. Waqad ruwiya anna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu salla wa tadhakkara wa huwa junubun, salla bin-nas wa tadhakkara bi annahu kana junuban fa amara bi'adati salah. Inasimuliwa pia Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu aliswalisha watu sala, akakumbuka kwamba alikuwa amesahau kujitoharisha janaba, akaamrisha tena ile swala kurudiwa upya, yani baada ya kuwa akoge aondoshe hadathi yake, kisha iswaliwe swala upya tena. Kwa hivyo hao wanatakiwa kurudia sala yao midhali waliswali hali ya kuwa imamu hakuna tohara na sala zao zimefungamana na swala za imamu, wamfuate. Kwa hivyo ni makosa kuendelea kubakia katika hali ile bila kurudia sala yao, na kwa kuwa imamu shamaliza sala yake kurejea na kundi la mwanzo au kaswali peke yake mathalan, almuhimu ni kwamba wao wanatakiwa warudie sala zao kila mmoja peke yake, si kwa jamaa tena, kwa sababu muda ushapita. Kwa hivyo wanatakiwa wao warudie kila mmoja sala yake ile aiswali yeye mwenyewe peke yake. Wallahu ta'ala a'lam.